Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Tanasha Donna Oketch. Carry Mastory pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana ameweza toka jana ameweza kuandamwa sana na watu kuhusiana na shape yake. Timu zake tuweza kuona wakisema kwamba mbona picha zake halisi huwa hayuko hivi, shape yake mbona imebadilika sana. Sasa kuna video tena nyingine hapa Tanasha akiwa pamoja na Alikiba jukwani. Tanasha amepewa nafasi ya kuweza kuongea, akawa anasifia albamu ya Alikiba, ni albamu nzuri, Alikiba kajitahidi sana, akampongeza vitu kama vile na Alikiba akamshukuru. Sasa mwanadada Carry Mastory akawa ameipata hiyo video na akaja akaiposti kwenye page yake ya Instagram na akaandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba yeye anashangaa sana, mbona Tanasha anabadilika ghafla hivi, mbona Tanasha ambaye huwa akiposti picha zake mwenyewe, picha za bila kupigwa na mtu mwingine, yani anapigwa picha na photographer wake afu anakuja anaziedit afu anaposti, zinakuwa tofauti kabisa na hizi ambazo tunaziona anapigwa na watu wengine. Hebu tuangalie kwanza video ambayo mwanadada Carry Mastory kaja kuiposti afu tuone aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini juu ya shape ya Tanasha Donna Oketch.
I am very excited to be here. I think it's an amazing project. Album nzuri sana, body of work is amazing, and I can't wait for Africa and the rest of the world to listen to this project. Congratulations, And I'm very happy to be here.
Thank you so much. Amazing sana.
Kama kutoka kuangalia video, Carry Mastory akaja kusema kwamba kwa nini Tanasha video zake na picha zake huwa zinakuwa ni kali sana, ngoja sasa apigwe na watu wengine. Da, shape inapoteleaga wapi jamani? Oneni hapo alivyobadilika jamani, kabadilika sana. Kwamba kwa nini Tanasha picha zake akipiga ye mwenyewe zinakuwa ni nzuri na shape kali, lakini acha piga mtu mwingine sasa shape si inapoteleaga wapi? Ona, angalia hapo anavyoonekana. Lakini mbona mimi nikimwangalia toka jana hii picha video na picha ambayo ya nguo hizi anaonekana yuko sawa kabisa, yuko vile vile tu kama alivyo siku zote ambayo tumeshamzoea. Yani shape yake ni ile ile ambayo huwa anaposti siku hizi, amebadilika. Lakini kina Carry Mastory wanaangalia kwa jicho la tatu, wanasema kwamba hii shape sio ile ambayo huwa anatupostia kwenye page yake ya Instagram. Huyo akasema kwamba ila dada ni mzuri jamani, hata mseme nini, huyu mwanamke ni mzuri. Hao ni mashabiki ndakindaki wa Tanasha Donna Oketch, wanasema kwamba hata mseme vipi Tanasha ni mzuri. Wanasema kwamba amekaa kama mbuzi mwenye mimba, hipsi limoja lipo juu. Hivi nyewe mmeliona kwamba amekaa kama vile mbuzi mwenye mimba, hipsi moja ipo juu. Ah, jamani. Wanasema kwamba huyu sio Tanasha wetu jamani, hapana, mimi mbona sijamuelewa. Hawa ni Wakenya wanasema kwamba huyu sio Tanasha wetu, mbona mimi kama vile sijamuelewa. Ni yeye Tanasha bana. Ila tu wanasema huenda aliyekuwa anamchukua video alikuwa anachukua vibaya, ndio maana anaonekana kwanza mfupi sana, alafu anaonekana ni kama vile ana yani kifua kimebanana hivi, unajua zile, alafu shape yake kama vile hajakaa kwenye mpangilio. Unaweza kwamba hanaga pose la kusimama huyu mdada huyu, kama amekatika mgongo jamani, hivi nimemuona vizuri? Tanasha kwamba hana nani pose la kusimama, yani kama vile kakatika mgongo. Anasema kwamba mbona lipo, anasema kwamba mbona shape lipo, au unaona vibaya wewe, unaonekana una makengeza Carry Mastory. Shape lipo kama kawaida, sema tu wivu na chuki ndio nakusumbua wewe mwanamke. Carry Mastory huwezi kumfikia kwa chochote huyu mwanamke, anakuzidi kila kitu. Sema tu wivu ndio nakusumbua Carry Mastory. Kwa Carry Mastory unaambiwa kwamba ni wivu wako ndio unakusumbua. Shape la Tanasha lipo kama kawaida. Shape liko pale pale. Sema wewe wivu wako ndio unakusumbua, unaanza kusema kwamba shape halipo, shape si ni nini. Huo ni wivu unakusumbua Carry Mastory. Huyu mwingine anasema kwamba we naye sasa hapo tofauti iko wapi? Mbona Tanasha ni wa hivyo hivyo siku zote? Angalia picha zake ambazo kaposti hivi karibuni, Tanasha ni huyo huyo na wala si unayemfikiria wewe. Tanasha kapendeza bana siku hizi. Acheni wivu nyie wa Tanzania. Lakini si wa Tanzania wote jamani, ni Carry Mastory ndio kaleta habari ya kwamba Tanasha akipiga picha yeye zinakuwa ni nzuri, zinakuwa na ubora, anaonekana na shape, lakini akipigwa picha na mtu mwingine anaonekana ni mtu wa ajabu. Na hapo anaonekana kwenye video akiwa na Alikiba, shape yake inaonekana kama vile haipo, lakini mimi naiona kabisa ipo. Carry Mastory na watu wengine wanadai kwamba shape imepotea. Wanasema kwamba kwani huyu na bosi wako tofauti yake ni nini? Manake Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch, tofauti yake ni nini? Unaambiwa Carry Mastory, tofauti ya huyu Tanasha pamoja na bosi wako Hamisa Mobetto ni ipi? Kwa hiyo hamna tofauti, kwa sababu wote wanadai, wanasemekana wanavaa vigodoro.
Anasema kwamba huyu mwanamke ni mbovu jamani, hata hana uzuri wowote. Lakini watu wanapomsifia da. Anasema kwamba Kenya hakuna demu mzuri, epuka matapeli. Anaitwa Isaya Mgori. Anasema Kenya hakuna mademu wazuri, epuka matapeli. Kwa hata Tanasha Donna sio mzuri kulingana na huyu hapa Isaya. Wanasema kwamba chombo ya Mondi hiyo ya zamani, lakini kwa sasa hivi kaonekana hana issue kabisa, hadi anaenda kwa Alikiba. Kwani Alikiba yeye ni nani? Kwanza Alikiba ndo mtu wa kwanza ambaye alianza kuonekana akiwa na Tanasha Donna Oketch kwenye video na Garamia. Kwa hiyo huyu ndo huenda wanafahamiana zaidi hata ya Mondi. Hatujui alianzia wapi, unajua. Huenda hata wengine wanasema kwamba huenda ashawahi kutoka hata kimapenzi, inawezekana pia. Wanasema kwamba leo kasahau kuvaa viboksi vyake, ndio maana shape imekaa kiupande upande. Wanasema kwamba huyu mwanamke ni mzuri, wewe Carry Mastory unaweza kujilinganisha wewe na huyu mwanamke Tanasha Donna Oketch, yuko juu sana tena ni moto. Wanasema kwamba pamoja na kigodoro lakini bado tu hajapendeza. Wanasema kwamba mbona kama ana mimba tena au mimi naona vibaya. Wanasema kwamba mbona mimi naona kama vile ana mimba au yeye anaona vibaya. Mimba tena jamani, huenda. Basi kwamba mtu akijipinda mnasema atavunjika, akiwa kama mtu akijipinda mnasema atavunjika, akiwa kama alivyo mnasema hana pozi. Basi fanyeni mnachokitaka nyie sasa, maana katulia hapo mnasema hana mapozi, akijipinda si nakuaje? Sasa kama godoro lile linacheza kwa mbele naliona, lakini kapendeza mashallah. Sasa kwamba acha wivu Carry Mastory, we huyu dada ni mzuri, waweza hata kumfikia kwa chochote. Wanasema kwamba kwa mahitaji, okay, matangazo. Sasa kwamba Carry Mastory, mbona we mwenyewe una viuo kama mandazi ya shilingi 50, halafu unamuongea Tanasha kwamba hana shape, sio mzuri. Sasa kwamba ukisikia surgery went long ndo hii sasa. Ukisikia surgery imeenda vibaya ndo hii ya Tanasha Donna Oketch, mara shape ipo mara haipo. Sasa kwamba wewe Carry Mastory unaonekana ni chawa Harmonize kila siku. Matusi huyo anaandika. Sasa kwamba mnasema anapenda kiki ila ana vikiki vyake. Mnasema kwamba hapendi kiki ila na huyu mdada ana vikiki vyake jamani, anajua hii kitu itafanya trend Tanzania, ndio maana amesimama pembeni kwa Alikiba afa anamkumbatia. Watu wana mambo. Sasa kama kaalikwa afanyeje sasa? Kwa sababu pale ameenda ameitwa pale mbele azungumzie kuhusiana na albamu ya Alikiba na kaongea, kamaliza kuongea anamkumbatia afa anaondoka zake. Lakini watu wanasema kwamba eti anatafuta kiki, anatafuta wakati kapewa mwaliko. Angejipeleka mwenyewe hapo at least wangesema kwamba hii ni kiki, mbona hajaalikwa afu kaenda. Lakini kaitwa afu akiacha kwenda kwa sio ushikaji. Sio kama mwache na wewe dada wa watu jamani, yupo vizuri tu jamani, acha wivu wa kipuzi Carry Mastory. Natamani ageuke lakini hawezi kugeuka nyuma tukapaona pakoje. Wanasema kwamba yani huko mbele nilidhani ni nyuma, lakini eti mbele kwa Tanasha Donna Oketch alikuwa nadhani ndio nyuma, maana ana tumbo. Haya bana. Nasema kwani shape imeenda wapi jamani? Kila siku sasa anatupostia picha akituonyesha shape lake. Hii shape imepotelea wapi tena jamani? Nasema kwamba shape kama ya Carry Mastory ipo kama korosho, haieleweki. Mbele ni wapi, nyuma ni wapi? Nasema kwamba huyu dem sio mzuri kabisa wa umbo, ila sura mashallah yuko vizuri sana, lakini umbo lake sio zuri hata kidogo. Weka comment yako sasa, tutakutana nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.